الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر، أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الريح، ومن يرسل الريح ناona بشرا بين يدي رحمتي أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. Tukiendelea na juzuu ya 20 Suratun Naml, Allah asema katika sura ya ukali na kushambulia kwa makafiri, amman ja'ala al-ardha qarara, ndipo sio hivi? Ni nani huyo aliyeifanya ardhi yenu hii qararan, kuwa ni tulivu? Nani kaifanya ardhi kuwa tulivu? Sijui ingekuwa vipi laiti angeamua Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya dunia muda wote inacheza cheza, lakini aliweka milima maksudi kuituliza. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Muona hiyo? Amman ja'ala al-ardha qarara, kufuru zenu, vituko vyenu, hivi ni nani huyo aliifanya ardhi hii kuwa tiifu, yenye kutulia?
Nani kaifanya ardhi kuwa tulivu? Imetulia. Si kama haitoshi, wajaala khilalaha anhara, na akaweka ndani ya dunia, katikati ya dunia, khilalaha wustaha, na akaweka katikati ya ardhi. Hii ni ardhi, alafu katikati humo ya ardhi kuna mashamba. Wajaala khilalaha anhara, alafu akaweka katikati ya ardhi anhara, mito mbalimbali na ardhi yanatembea maji. Wajaala khilalaha anhara, na akaweka katikati ya ardhi mito mbalimbali. Ukienda huko kwa watani zangu kuna Lukuledi, mto Lukuledi. Wala msije mkadhani ule wa Makonde wanajifaharisha nao umetokea hapa Al-Khatir. Sikiliza Quran, wajaala khilalaha halikutokea jambo hapa Al-Khatir. Ni mpango wake Rabbul Izzati wal Jalal, akaweka katikati ya ardhi mito yatembea. Lake Tanganyika, kuna lake sijui Nyasa, na mito mbalimbali, lakini pia na bahari mbalimbali. Na sisi tunao huo hapo mto Rufiji, ambao kuna kipande mbele amekitaja Allah, ukienda katika mto Rufiji utakikuta. Subiri Mungu anataja uone kiasi gani Wandengereko wamebahatika. Wajaala laha rawasi, wajaala la wa khalaqa la, na akaitengenezea na kuiumbia ardhi rawasia, milima kama vile vigingi vya kushikia. Hata ukiwamba ngozi chini unachomeka vijiti pembeni, eh? Kwa hiyo milima Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ikiwa kama ndio vitulizo vya ile ardhi, hata la tataharaka, isicheze cheze, isiwayumbishe. Wajala khilalaha anhara, na akaweka katikati ya ardhi mito mbalimbali na bahari mbalimbali. Wajaala laha rawasi, na akaiumbia Allah subhanahu wa ta'ala hiyo ardhi yenu, akaiumbia nini? Milima ya kuishikilia ile ardhi. Yani Qur'ani inamueleza mwanadamu, Qur'ani inayaeleza maisha ya mwanadamu, Qur'ani inaeleza hatua za mwanadamu mpaka na kufichua siri zake. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, Allah anakalipa hivi nyinyi na ufedhuli mlionao, sio tu hatukukuumbeni ninyi kutokana na maji dhaifu dhalili, maji ambayo ndiyo matirio ya mwanadamu. Maji yale yakiambiwa mtu weka kiganja, akawekewa haya kunywa, utapata baraka, hanywi mtu maji yale. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi ninyi unaweza ukaifanya litawbihi wal inkar, na unaweza ukaifanya kuwa ni takrir. Maji dhalili, faja'alnahu fi qararin makin, alafu tukaenda tukayahifadhi katika chombo chenye kuhifadhiwa madhubuti. Makin niyo ni faili ya mafuulu hiyo, chenye kutengenezwa, chombo ambacho kinakwenda kutunza yale maji, sperms. Chombo kinachokwenda kutunza yale maji ni makin, ni chenye kutengenezwa kwa umadhubuti mkubwa, hakuna tone litapenya. Ala wa huwa rahimu, Mfuko wa uzazi ndio unapokea yale maji. Faj'alnahu fi qarari ila qadarin ma'lum. Maji yale yanakaa pale mpaka kwenye makadirio maalum. Wakati gani mwenye mfuko wa uzazi ajifungue? Mpaka miaka 4. Wapo wanakaa watu na mimba mpaka miaka 4. Mwenye kujifungua miezi 6, 7, 8, 9, ikafika mpaka miezi 10, 11, mwingine miaka 2 ana mimba tu. Mwingine inamuongopea mimba, kumbe wanengereko wanaita kindumbenda, shida anahangaika nacho. Faqadarnahu ila qadarin ma'lumin faqadarnahu fa ni'mal qadirun. Hapo sasa ndipo tukakadiria mfumo wa mwili wake na muda wake wa kuja duniani. Lakini panjia ambayo anayotokea mwanadamu mwekee 10T hawezi kurudi. Trilioni 10, rudi ulikotoka. Si ushakuja? Umepitia mlango ule pale, anenda tena, rudi kule kule, haendi. Ndio ile alosema Allah, thumma sabila yassara. Thumma sabila kisha njia ya kujia duniani mwanadamu haikuwa kazi rahisi, tumeirahisisha sisi mwanadamu atoke pale. Thumma sabila yassara. Wakati mwanadamu anasafiri katika bustani ya Qur'ani, Mungu anamuacha yeye, anakuja katika mfumo na mzunguko wa maisha yake. Amman ja'ala al-ardha qarara, bali ni nani yule ambaye aliyewafanyia kwenu ardhi ikawa ni yenye kutulia, anayetembea, anayekimbia, aliye kwa miguu, aliye katika kipando, ardhi inamwacha ambidui. Ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala hadhihi al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara, na akaweka katikati ya ardhi mito yake mbalimbali hiyo ardhi. Wa ja'ala laha rawasi, na akaiwekea ardhi hiyo milima yake ya kushikilia. Wajaala baina albahraini hajiza. Maneno haya nenda Rufiji utaona mto Rufiji na sehemu nyinginezo. Wajaala baina albahraini hajiza. Na ni nani ambaye aliweka kati ya maji ya namna mbili kiziwizi, huku baridi huku chumvi? Sing'ang'anie tu unakaa Mbagala, tembea. Maji mto mmoja unaonja huku maji baridi, unaonja huku maji ya chumvi, na hayaingiliani. Kuna mahala fallahu subhanahu wa ta'ala ja'ala hajizan baina al-bahraini wa ja'ala baina al-bahraini hajizan. Maraja al-bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Huyo ndio Mungu. Ukienda katika Ar-Rahmani anasema maraja al-bahraini yaltaqiyan, alizichanganya kwa kuzikutanisha bahari mbili, ukizitazama yaltaqiyani, zikiwa ni zenye kuungana, maji ya huku na ya huku, lakini bainahuma barzakhun la yabghiyan, kati ya maji hayo barzakhun, kuna mpaka, kuna kitenganishi, la yabghiyan, maji yale hayachanganyikani. Baridi yatabaki baridi na chumvi yatabaki chumvi. Kama hujui, nenda mto Rufiji. Na sehemu nyingine chumvi. Mungu kafanya hivyo. Unauona ufundi wa Mungu.
Ilahu ma Allah yuwabbihu Allahu alkafirina bifi'lihim alqabih. Ailahum ma Allah, pamoja na yote hayo mliyosimuliwa, pamoja na yote hayo mnayoyaona, ailahum ma Allah, je, kuna Mungu mwingine pamoja na huyu Allah? Yuko mwingine? Atoke mbele. Kama yupo mwingine apite mbele. Ailahum ma Allah, tunakariri maneno yetu ya kitabu cha ugali. Fakullu ilahin ghayruhu fahuwa batilun wa in qala ba'du nnasi dhaka wasammahu. Fakullu ilahin, Mungu yoyote anaitwa anajifanya Mungu, ghairuhu, kama si Allah, fahuwa batilun, Mungu huyo feki. Kama sio Allah, huyu Mungu lazima tujue ni Allah Mungu mwenyewe. Huyu lakini sio Allah, huyu Mungu mwana, fahuwa batilun, mmepigwa. Mmepigwa. Huyu Mungu lakini Mungu huyu Mungu mwana, mmepigwa. Ili awe Mungu lazima awe nani? Allah. La ilaha illa Allah. Lazima awe nani? Allah. Na jina hili hakuna mwingine atakayeitwa nalo. Utaitwa Rahimu, si jina katika majina ya Mungu, jina mdogo. Utaitwa Latifu, lakini hakuna mtu atakayethubutu na ujeuri aliye nao akapata mtoto mwanamume akamwita mwanawe jina lake Allah. Nani atoke mbele? Ailahu ma Allah. Je, hivi yupo Mungu mwingine yoyote pamoja na huyu Allah? Naye anafanya kazi? Yupo huyo? Mungu kamtoa mtu kamhifadhi katika tumbo la mama miezi kadhaa, akatoka pale alipokadiria Allah atoke. Usipate tabu. Wewe toa yai la kijusi tu puani. Wewe si Mungu, tutolee yai la kijusi litoke wapi?
One.
Puani. Na kama uwezi feki,
Six.
iangalie ile tundu ambayo mwanadamu anatoka pale. Allah alieleza katika Abasa, thumma sabila yassara. Kwa akili ya mwanadamu utokea vikaenda vitu pale, mtu akashindwa, vinavyoendaga pale, mwingine anashindwa, hawezi. Hivyo venye uwenyeji mtaa ule, ukamba uelewi hayakuhusu.
Pale pale. Pale pale.
Pale pale ambako nimemshindwa, mpaka sheria ikaweka wigo kumtetea huyu ambaye pale kinatoka chuma, anatoka mtu kilo 1.5, kilo 2 mpaka kilo 4 anatoka pale. Sheria ikaweka sheria, mwanamume yoyote kama itatokea kuwa mnene mnene, mrefu mrefu, anatakiwa aende kule kwa kiasi ambacho yule anakimudu, takiwa aende. Yudkhilu fihi biqadri ma tutiquhu zawja,
Sahi.
anatakiwa apeleke kwa kiwango ambacho yule anaweza. Ukilazimisha, akilazimisha mwanamume zaidi hapo, watalafa ay wa atlafa dhamina. Akilazimisha, mimi sielewi mpaka niende wote, likatokea la kutokea, sheria inamshika kooni na akifa anauliwa. Si unajua uwezo wake? Wewe si kocha. Huyu uwezo wake dakika 45, mtoe, fanya sabu. Unang'ang'ania endelee kucheza, tutafungwa.
Tisini.
Hivi nyinyi mnanielewa ninachokisema?
No, no.
Naelewa eh?
Allah.
Kumbe kuna wanamume wanaishia robo, mwingine nusu, mwingine nusu na robo, lakini baadaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pale anatoka mtu mkubwa kuliko kile kilichomshinda.
Na. Eh? Allah.
Au hamjaelewa?
Sana.
Msijizime data. Ailahum ma'a Allah, hivi yupo Mungu mwingine pamoja na huyu Allah? Yani ukimuondoa Allah yupo na mwingine, yupo huko mbele, atokee huyo Mungu wenu mwana, huyo Mungu wenu mama, ana uwezo wa kufanya nini? Kwa kasiriko tu Mwenyezi Mungu akaweka jangusho la aya, bal aktharuhum la ya'lamuna, ay la ya'lamuna ma yaquluna kama la ya'lamuna ma yaf'alun. Walio wengi katika hawa makafiri hawajui wasemalo kama ambavyo hawajui watendalo. Laiti wangekuwa wanajua wasemayo, wasingefikia viumbe wa Mungu kuwapa sifa kwamba na hao pia ni nani? Miungu. Laiti wangalikuwa wanajua wanachokifanya, wasingekuwa wanakiabudu kiumbe cha Allah na kumwacha mwenyewe nani? Allah. Ni dalili la ya'lamuna ma yaquluna kama la ya'lamuna ma yaf'alun. Bado bado. Amman yujibu al-muttarra idha daa. Chukua hiyo leo, chukua hiyo,
Nakaa vizuri hapo.
chukua leo hiyo.
Sawa.
Nimekuanzia kwa kia rasti maksudi ukae sawa sawa.
Naam.
Amma yujibu al-muttarra idha da'ahu. Hivi nani huyo ambaye anampokelea maombi yake? Al-muttarra, aliyeshikwa kwa tabu, aliyeshikwa na majanga. Nani huyu anapoomba huyu, nani anamuitikia dua yake? Mtu akiwa kashikwa na matatizo. Amma yujibu al-muttarra idha daa, ni nani? Leo kidogo niko vizuri, sio kama jana. Maana jana darsa ilikuwa imenipa shida, tumbo lilikataa jana.
Kinyonge.
Hapa nilikuwa nimekaa kuna soma kulu wallahu, vinginevyo ningenyanyuka hapa mngeona mambo mengine.
Mungu atakuangusha.
Jana ilikuwa mbaya sana, lakini alhamdulillah tumekuja kwenye darsa, Mungu kapokea, kafunga kati ya loki pale mahala penye mbao, hapatoki kitu toka saa 6 mpaka saa hizi bila bila.
Alhamdulillah.
Mungu huyo pale panapotokaga sasa hivi hapatoki.
Naam.
Hatari kabisa wasikilizaji.
I say. Allah.
Amma yujibu almutarra idha daa, ama ni nani huyo anayepokea kilio cha yule aliyeshikwa na dhiki? Lini? Idha daahu, pindi pale anaponyanyua mikono kumuomba huyo. Nani anaitikia maombi yale? Si hivyo tu, wayakshifu suu, na anamuondolea magumu yake, tabu zake. Nani anayeondoa tabu za mtu? Unampeleka mkeo tokea kaanza kupiga kelele saa 1 ya jioni, sijui usiku, uchungu uchungu, unampeleka kwa manesi ambao lahunna mahara, wana uhodari huo, wanampa mpaka vikombe vya maji ya uchungu, alafu Mungu anazima uchungu wenyewe. Baridi, anaanza kupiga story, simu kama ilikuwa kwenye mtu anaichomoa, anaanza kuchati, uchungu ushapotea. Alafu unatoka unaenda kwa shehe. Shehe Muhammad, nimekuja mke wangu toka jana saa 3 ya usiku tumempeleka Temeke, hajajifungua na nini. La, basi inshallah. Jina lake nani? Anaitwa Mwajuma Kipilipili. Haya, nenda. Sheikh anaenda kuchukua udhu, anakaa kitako, anaanza kuzigonga aya anazozijua, leo sio muda wake.
Shehe anapiga juu kwa mwamba.
Ndio
Sema.
elimu kada wa meno, hata ukinunua 200 unabidi uweke kwenye mswaki kidogo kidogo, huwezi kumiminia yote.
Yote.
Elimu kada wa meno tu.
Asante.
Na hii 200 tu, kesho ninayo 200 tena kununua nyingine. Ah, taka kidogo kidogo. Dawa meno. Alafu wewe kaa uko pembeni sema kapata wapi namba hiyo? Baba yangu Mzee Rashid bin Hamed bin Ali alikuwa anasema ujinga na kufa, kama Mungu angekuhiarisha chagua kufa. Kama Mungu angekuwa anatuhiarisha kati ya ujinga na kufa unateua nini? Mwambie Mungu mimi nateua kufa kuliko kuwa mjinga.
Kuliko ujinga na
Yaani wewe unaambiwa fanya dua hii kwa idadi fulani ala tajriba, inshallah Mungu atatatua. Namba hii umepata wapi? Si ukae na mambo yako. Si tunatawakali, tunasoma na yetu yanakwenda. We goma. Alafu siku ya kiyama Mungu atatupeleka si motoni. Kwa nini umesoma mara 41? Yaani unamuona Mungu huyu kama mzee Puya. Yaani ukisema mara 41 unaenda motoni. Yaani hata akili ya iji. Kwa nini umesoma aya hii mara 33 na kupeleka motoni? Idadi kakupa nani? Unaenda Wajomba, wama qadarullah haqqa qadari. Tatizo ndio hilo tu, wala usipate tabu. Wama qadarullah haqqa qadari, hiyo ndio tatizo. Hawakumkadiria, hawakumkadiria, hawakumfahamu, hawakumdhania, hawakumuelewa Allah vile ambavyo inavyopaswa kuelewekwa. Wamemuelewa Mungu tofauti. Mtume Muhammad ametufundisha, hebu chukua hii hapa tu kwanza, safirisha akili. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rukui tuna tasbihi tunaisema. Mtume kafundisha ile tasbihi inasema mara ngapi? Mara tatu. Hivyo ukisema mara tisa unaenda motoni. Kabisa kabisa, umesoma ukatokea hapo. Ukizidisha motoni. Yaani ndio umeelewa hivyo. Surati al-Fatiha kwenye sala ni nguzo katika sala, si nguzo? Inasomwa mara ngapi kwenye rakaa moja? Mara moja. Ukisoma mara mbili unaenda motoni. Ndio maana tunasema katika fiqh kuna mistalahati yake. Kuna wajibu, kuna fardhi, na kuna wakati wajibu na fardhi inakuwa ni kitu hiki. Kuna wakati wajibu kitu kingine na fardhi kitu kingine. Kuna sunna na kuna khilafu sunna na kuna makuruhu. Fiqh jamani, fiqh jamani, Allah Allah. Acheni kuyayusha. Na mkarari wako wa fiqh mdogo mdogo ushamaliza, unaenda kutukana wazee wa watu misikitini. Ndio maana sisi tunaishi tunakuwa kama tumelanika lanika hivi. Yaani muangalie huyu mtu kasoma dini lakini mbona kama kalanika lanika? Yaani yeye elimu yake aliyokuwa nayo anaona kwamba dini inamfundisha kwenda kudharau wazazi wa wenziwe. Anaamini dini aliyosoma ni kwenda kudhalilisha watu. Mungu ananyang'anya ile nuru na baraka ya ilmu, anakuacha wewe skeleton tupu. Sababu ilmu ina nuru, ilmu ina baraka. Na kuna siri ya kupata hayo, sio kuwa we mnuma numa msogoro wa kufyatua fyatua maneno tu unaamini ndiyo dini. Yani mtu kusema uradi huu, amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Kusema maneno haya, akaambiwa sema maneno haya mara 75, unakasirika, akapata wapi? Anaenda motoni, anafanya bida. Ila wewe kutukana wenzio unaona ndio dini. Hivi kipimo hiki kinakubali? Kutamka maneno haya mara 75 haifai kwenye dini, ila wewe kutukana na kudhalilisha watu inafaa. Babangu alikuwa anauliza mahala kama hapo, akili matope. Ama yujibu almutarra idha daa, bali ni nani huyo anayepokea maombi ya mtu aliyeshikwa na dhiki fulani? Idha daa, pindi pale anaponyanyua mikono kumuomba huyo. Wayakshifu sua, na ni nani anayeondoa majanga mazito yanayomkabili huyo muombaji?
Sawa sawa. Wayaj'alukum khulafaa al-ardh, na ni nani ambaye anakufanyeni ninyi kuwa ndio viongozi katika maeneo mbalimbali ya dunia? Nani anagawa huo uongozi? Wewe unabaki kuwa kiongozi kwenye familia yako, huyu anakuwa kiongozi msikitini, yule kiongozi serikali ya mtaa, yule kiongozi kiongozi. Mungu anayekasimu haya ni nani? Nyinyi mnaona inatokea tu kwa ujanja wako, kwa sababu umeunga pesa au umeenda kuroga. Wayaj'alukum khulafaa al-ardh qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Sio Muhammad anapewa agizo aje alitangaze dunia nzima, watu walitambue hili, waache kuhangaika, watakufuru. Qul, toa tangazo, waambie watu, Allahumma malikal mulk, ewe Mwenyezi Mungu mfalme wa kila aina ya ufalme, mtawala wa kila aina ya utawala, wewe tu'til mulka man tasha, unampa utawala na uongozi yule uliyemteua kumpa uongozi huo. Watanzi'ul mulka, na unamvua uongozi utawala yule ambaye umeamua sasa basi inatosha, patatokea cha kutokea aondoke. Watuizu man tasha, hata ukijitahidi vipi kuwa mwepesi wa kukubali matokeo. Unasema je kigumu?
Sahihi.
Hatuombi dua mbaya, lakini ukinyang'anywa shehe wakata vumilia. Huwezi kuwa shehe wakata wewe tu mpaka kiyama, haiwezekani. Watanzi'u mulka mimman tasha watu'izzu man tasha wa tudhillu unamfanya raia unayemtaka. Biyadika alkhairu innaka, yani ndani ya himaya yako Allah ndiyo kuna kheri zote, kila aina ya kheri imo ndani ya mamlaka ya nani? Ya Allah. Biyadika alkhairu, hasri taqdimu ma haqqu ta'khir, alkhairu biyadika, kataka kufanya hasri hapo akaleta hiyo takdimu, maki alhasru walqasru ma'an, nayo inakuwa ni hasrun tamun, akiingia kingine hapo ndio inakuwa hasrun tamun. Biyadika alkhairu, ile tu, hamna vingine. Innamal khairu biyadika, biyadika alkhairu, ndio siri yake ilikuwa hivyo kusoma balagha. Wewe japokuwa utaki tukuulize wa ugani ala gani, lakini utajua tu. Sikiliza chini Mungu akasemaje? Ali Imran hiyo. Tuliju laila fi nahari wa tuliju nahara fi layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita. Angalia falsafa hiyo. Kisicho kikuwepo ukakitoa kwenye kilichokuwepo, na kilichokuwepo pia wakitoa kutoka kwenye kisichokuwepo. Hapo kuna maana pana hapo, na mfano wake ndio ule yai lilitokana na kuku na kuku alitokana na yai. Umeelewa? Kisichokuwepo kilitolewa kutoka kwenye chenye kuwepo. Yai likatolewa kwa nani? Kwa kuku ambaye tayari yupo hai, akaleta nini? Yai. Lakini kilichopo kilitolewa kutoka kwenye kisichokuwepo, na kuku ambaye yupo alitoka kwenye yai ambaye sio kuku. Mfano tu, mwanadamu sikatoka kwa mwanadamu, lakini kuku, ndege hawa, linaanza yai, yai sio ndege. Na kama bado halijafika muda wake, unavunja, unakaanga, unachemsha, unakula, hamna manyoya.
Kabisa.
Ni kuonesha kisichokuwepo kilitoka kwenye kilichokuwepo. Maji tu.
Alafu maji zile sperms hakipo, sio mtu, zinakwenda zinatengeneza mtu. Yaani wewe unapojiona hivyo na miguvu yako na macho yako nini, mtaani unaambiwa I love you, yani wewe manii. Inawezekana hujui, ili nikutambulishe tu. Wewe ni yale maji, wewe ndio yale. Wewe unakaa kwa sababu wewe kadha kadha unauliza watu mimi nani? Wewe nani? Wewe manii. Mtu anatamba. Uliza watu mimi nani hapa? Manii mjomba. Ndio. Unategemea wewe uwe nani? Kama utaki tutasema kama walivyosema wanasayansi. Wewe nani? Nyani. Sasa utateua unataka ipi? Wewe nyani au wewe ile habari? Ndio. Amma yujibu al-mutarra idha daa wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardh. Na ndiye anayewafanya ninyi kuwa ndio viongozi wa nyanja mbalimbali katika viunga vya ardhi. Mimi hapa Mungu kanipa uongozi. Ushehe sio uongozi. Ushehe elimu tu. Lakini uongozi alionipa mimi ndio mwenyekiti wa bodi msikiti huu. Alafu Mwalimu Musa yeye ndio imamu. Afu yuko kule. Umeona mpango wa Mungu. Kwa mimi nataka niridhike pamoja na kuwa mimi ndio nilopendekeza hawa vijana wangu wa maimamu. Lakini vinginevyo ningekomba mimi vyote. Mimi shehe, mimi mwenyekiti, mimi imamu. Kwani kuswalisha siwezi unavyojua? Tuseme ukweli tu, billahi alaikum. Nyinyi mnaamini kuswalisha siwezi?
Naweza sana.
Mungu akatengeneza ikatokea tu mimi mwenyewe na wenzangu na kama au imamu huyu alafu na huyu na huyu na huyu. Kama unaamu nao imamu uchaguzi ushaisha ndo kwa nini singekuwa mimi mwenyewe? Yaani wakati wa Goma lishaisha, mshapitisha imamu mwingine. Ndio mpango wa Mungu. Atakuswalisha tu. Allahu akbar, na wewe tena huko nyuma. Allahu akbar. Urukui mpaka aseme yeye, hata kama ulimaliza huko nyuma. Mungu anagawa.
Sana.
Wewe akakufanya kuwa imamu huko kwa Mpalange. Wewe katibu wa msikiti mgeni nani? Wewe umeteuliwa kuwa katibu wa familia, sio kwenye dini ya umo.
Sahihi.
Wewe katibu wa familia, watu wakifa wanatembeza kitabu cha michango, ndio cheo chako, ridhika. Mungu anagawa. Wewe ukateuliwa kuwa muadhini, ridhika, wewe kazi yako hiyo, na wala usiione ndogo kuwa wewe muadhini. Na wewe ambao unaonekana ukufaa kuwa imamu, mwenyekiti, wala katibu wala muadhini, usifanye fujo msikitini, tulia kama moja. Hii tunasema siku zote, kuna watu wanatusumbua msikitini. Ridhika, anayegawa nani? Wayaj'alukum khulafaa wen al-ardh. Allah ndio anakufanyeni ninyi kuwa ndio viongozi wa nyanja mbalimbali katika viunga vya ardhi. Ridhika kwamba we sio, na ikifika muda wako wanaotaka Mungu we nafasi fulani utakuwa. Wapo watu hapa, inawezekana walishasema mimi siwezi kuingia kwenye mambo ya siasa. Kama Mungu alipanga awe kiongozi, ghafla anajishtukia tu, mimi nagombea mwaka huu nini? Ujumbe wa serikali sikubali. Huyu si alisema hataki huyu, akienda kapata. Kumbe kilichompeleka makadiri ya Allah kwamba wewe mjumbe wa serikali, nenda kadhulumu huko. Mungu akusukuma kadhulumu huko. Unaenda kunyang'anya mipaka ya viwanja. Maana vyeo hivi ni mtihani, ni raha na upande wa pili pia nini?
Mtihani sana.
Mtihani. Mungu anasema huyu atakuwa ndio mweka hazina Maputo, lakini anakaa Magomeni. Wewe mwenyewe una habari, kumbe maandiko tarehe fulani wewe mweka hazina Maputo linatokea la kutokea, unaama mwenyewe Magomeni unahamia Maputo ili ufuate ule mweka hazina uliowekewa. Unakuja huku unakuingia uchaguzi, wewe mweka hazina na mweka hazina. Maandiko yalikuwepo.
Sasa nyinyi mtakuja kugombana naye huyu bure, kwa nini kateuliwa yeye? Wayajalukum khulafaa al-ard. Yani hapo unatakiwa ukae. Nyote mmesoma madrasa moja
Mm.
kwa Lalamu Sheikh Juma, na pengine wewe ulikuwa juu kuliko huyu, alafu Mungu anajalia baadaye huyu ambaye wewe umemzidi umri ama uelewa chuoni, yeye ndo anakuwa sasa mudiru. Sheikh Juma kafa, mudiru huyu. Wewe unaanza hasadi, yani unapata tabu kwa jambo ambalo sio la kibinadamu. Mungu kapanga, waacha hasadi. Nacho ni kipengele watu kinawashinda sana, kuvumilia kwenye mpango wa Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambiaje masahaba? Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, ndio lile ambalo Allah amekadiria likufike, abadan haliwezi kukukosa. Yani kwa mfano makadirio, huyu bwana ataumwa mkono kidogo, anapatikana mtu mmoja mchawi mchawi, anakuroga uparalaizi mwili mzima, kaweka chawi la kishindo, chawi la bilioni 48, kalisuka sema ili likienda ili kamu, likija kwa kweli inapita tu, unapata matatizo ya mkono tu. Yule mtoto mchawi yule, kumbe makadirio huyu aumwe mkono tu, isipokuwa ili lolipanga ili pengine Mungu kaliweka ili linakuja kwako mwenyewe.
Mm.
Sasa likienda kweli linadunda kanja, ukirudi huko watu wanamanua Allah Allah la ilaha illa Allah maulana.
Ushaondoka.
Yamemkuta kaingia sio pake yule. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka
Ushaondoka.
wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka. Ndio maneno ya Mtume Muhammad, wayaj'alukum khulafaa al-ard. Ailahum ma'a Allah. Pale nyuma katika jangusho la aya, kasiriko la Mungu alisemaje? Ailahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Kipande hiki anashuka na kishindo kikubwa. Ailahum ma'a Allah. Nini? Nini? Qalila ma tadhakkarun. Ya pili hiyo, alafu utakwenda kuiona ya tatu inasemaje? Mabadiliko ya jangusho la aya. Qalila ma tadhakkarun. Tumelinda mziki huo Ilikuwaje? Ma tadhakkaruna qalila. Darasa ambalo mwalichukua mwaonyeka kwalo ni duchu mno kuliko mnaloliacha. Ni kidogo mno kiasi ambacho mwawaidhika. Hata mkikaa kwenye darasa, mawaidha mnayokwenda kuyafanyia kazi ni maduchu kulikoni mnayopuuza. Qalila ma tadhakkarun, ni mara chache mno ambapo nyinyi mnawaidhika, mnachukua, mnakuonyeka, mnachukua darasa. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi qalilan ma tadhakkaruna. Una khiari yako, na usiniulize kapata wapi idadi, kapata, acha ujinga.
Mm.
Al-Qur'anu kitabullah mu'jizatuhu ala rasulillah baina khalqillah.
Mm.
Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Allah. Lakini pia ni muujiza wake Allah ambao ameuteremsha kwa nani? Kwa mtume wake Muhammad. Muujiza huo ukafanye kazi ukaonekaniwe kati ya viumbe wa Allah. Mwenyezi Mungu kamteremshia mtume. Muujizatuhu ala rasulillah, ni muujiza wake Allah aliyouteremsha kwa mjumbe wake Muhammad baina khalqillah, muujiza ambao unatakiwa uonekane katika jamii ya viumbe wa Allah. Umefahamu uzuri eh? Amka usiku. Amka usiku. Swali rakaa mbili. Piga aya hii idadi nyingi.
Muombe Mungu, swali tena rakaa mbili. Hivyo hivyo mpaka unazipata rakaa ngapi? 8. Kama kuna jambo limekukaa shingoni linakutesa, sikupi idadi. Sikupi idadi. Anayeweza idadi utashtuka. Soma mara 14,000. Sio nyingi, si tunasoma mara 20,000 shehe. Unaona mambo yanaendaenda tu. Shekhe, lazima makalio yawe kama tofali. Unakaa kitako mpaka yanaweka sugu. Unauliza hii kapata wapi idadi? Kaa hivyo hivyo koma. Wenzio yao yanaenda. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. 14,000 ukitaka kuisoma wa anta saimun, ukiwa na wanao wanafunzi wako watatu wanne, mnaweka halaka, mnamuelekea Mungu, mnasoma, mnapumzika, mnamswalia Mtume. Sawa sawa, mnasoma, mnapupa idadi yote, mnapumzika, yani mnasitisha, mnamswalia Mtume, goma linaendelea. Ukiwa na jambo limekukaa hapa, ama yujibu al-mutarra, chukua hiyo kutoka kwangu,
Alhamdulillah. Asante.
chukua hiyo. Na usiku haina idadi,
Mm.
we piga tu rakaa mbili, muelekee Mwenyezi Mungu, sunna ya haja, piga hiyo, sitisha, nyanyua mikono, swali Mtume, mwambie Mungu mambo yako, nenda tena. Sawa sawa.
Mm. Mm.
Amma yujibu, sio mudharu, wewe ni mudharu, umeshikwa.
Mm. Sana.
Tatizo mnachoka, mnalala sana. Sasa hata sio hiyo. Nakumbuka mimi mwaka juzi nilisoma hiyo. Akikuwa kitu wewe unajua nini wewe? Unataka kumpekua Mungu? Mungu apekuliwi. We muombe, acha.
Mm.
Mungu apekuliwi. Na uzuri wake Allah anafanya anachotaka, hafanyi tunachotaka.
Mm.
Allah anafanya anachotaka, hafanyi tunachotaka. Unaweza ukamuomba Allah milioni 1 akakupa milioni 2. Tuambia Mungu, hii sikuomba, hii nyingine narudisha. Unasema? Maana usiwaze siku umetaka Mwenyezi Mungu una jambo lako upate laki, Mungu akakupa 50 ukanuna. Siku ikizidi
Anarudisha.
unarudisha.
Mm.
Kwa sababu yeye anafanya anachotaka, hafanyi tunachotaka.
Sahihi.
Tuseme taratibu, waliokuwa nje wasisikie. Nilikuwa na shida fulani, nikawa na shida kama ya milioni 20 mfano natoa.
Mm.
Katokea siku rafiki yangu mmoja akanipigia simu, bwana, nimesafiri kesho kutwa, tuonane mahala fulani tuongee. Mimi ndani ya moyo wangu kichwa kinazunguka na shida ya 20 milioni. Ile siku ilipofika tumeonana kweli. Nikakaa kwenye gari yake tukaongea aliyokusudia kuniambia. Mwisho akaniuliza, Sheikh, unasemaje? Una lolote? Nikamwambia sina, mimi nakusikiliza. Kuna shida yoyote? Ikanijia shida yangu. Matokeo yake nikajikuta napigana na doo, ili msimwambie mtu. Shida yangu milioni 20. Nimwambieje huyo? Nikamwambia nina shida milioni 40. Wallahi wa billahi. Alafu moyo wangu kushtuka, akaniambia kesho nakutumia.
Allah.
Wallahi wa billahi. Siku ya pili akanitumia milioni 45.
Alhamdulillah.
Mwaka jana kichwa changu kimewaza nataka 20, chuma kimetuma 45. Shemeisha hiyo. Mimi nikasema tangu ngoja niulize. Nikurudishie baada ya muda gani? Maana sije mtu kuziwia jeneza naondoka nalo bure. Akasema shehe, hiyo sadaka yangu nimekupa. Umeona hiyo eh? Mungu anafanya anachotaka, afanye tunachotaka. Ile shida yangu ilikwisha yote vile nilivyokusudia. Sababu nilikuwa na shida fulani muhimu inahitaji noti.
Alhamdulillah, ikaisha ile shida, pamoja na ile hela sikuitumia kwa kufaidi kubonjoa, lakini kwenye lile nililokuwa nalo likawa limekaa vizuri. Naamka asubuhi unachana ndevu. Pale kwetu kwa Sheikh Mtulia kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mtulia Kibirika. Yeye alikuwa na Viarabu vyake peke yake yule mzee. Unajua wazee wa zamani, kila anapotembea na birika la maji akitengukiwa na udhu anatawadha. Mzee katoka Rufiji kaja kwa mdogo wake Sheikh Athumani. Huyo mzee alikuwa na Viarabu vingi vya ajabu ajabu. Moja katika Kiarabu chake alikuwa anasema alihiyatu bila fulus afdalu mus. Alihiyatu bila fulus afdalu mus. Ndevu kama hazina pesa bora unyoe. Sasa sitafute Kiarabu hiki tena, sijui nahau yake. Ah, wewe sema hivyo hivyo, yeye kasema rawahu yeye. Si kama kile Kiarabu cha mzee Jongo muigizaji, Allahumma ighfir lahu, alikuwa anasemaje? Manzara banafusi la yabuki. Haina irabu. Manzara banafusi la yabuki, yani man daraba nafsahu la yabki. Ye manzara banafusi la yabuki, mwenye kujipiga mwenyewe hali. Marehemu mzee Jongo. Mzee Jongo wa maigizo yule.
Eh,
Kuna wengine tukitaja hata wamjui.
inawezekana.
Almuhimu hela imeisha, sije mtu kuniambia shehe nataka kukopa, imeisha. Shida ilikuwa mwaka jana.
Kiasi haya umetuaisha.
Ndio nasema kabisa, sio nasema kumbe shehe mzigo anao mwaka jana na imeisha. Nishaifukia chini. Ndio.
Tusipige hodi.
Mungu anafanya anachotaka. Usiamanike kupora vya watu.
Mm.
Usiamanike kupora vya watu.
Ya.
Nilikutana na Mwarabu mmoja kutoka Dubai mwaka jana ya mwanzoni mwanzoni kabisa, mapema Januari Februari. Kaja akawa anatafuta mtu anaitwa jina hili, nani huyu namtaka? Muharram Mziwanda. Imekwenda kwenda nikapatikana. Kama tukazungumza wale Waarabu, unafanya shughuli gani na nini, tukaongea ongea. Mimi nimetoka huku kwa nguvu yangu na dereva wangu mkala, tia mafuta, unaitwa na Mwarabu, nikajua inalipa. Tumeongea mpaka tumemaliza, nimekunywa juisi.
Allah.
Narudi nyumbani, senti 10 sikupata. Wallahi. Mwezi wa 7 wa 8 napigiwa simu. Nimekwenda kuzika Zanzibar. Alifariki dada yangu.
Mm.
Mwezi wa 7 wa 8. Hii nakupeni mifano. Sina hela, eh?
Mm.
Sije mtu kukopa. Mwezi wa 7 wa 8 nimekwenda kule. Tumetoka kuzika na simu inaingia. Shekhe, salamu alaykum, hajaniuliza chochote. Unaweza kuja Zanzibar? Nikasema huyu ndio yule Shanta. Nikamwambia mimi mwenyewe niko Zanzibar.
Mm.
Upo Zanzibar? Tunaweza kuonana leo majira fulani mahala fulani? Nikamwambia naweza nikaja, sababu unamjua. Tumekwenda tumeonana. Baada ya salamu ananiambia twende huko. Wapi? Wewe twende, ingia kwenye gari. Tumekwenda mahala, tumekutana na Waarabu wenzake, akaambia bwana, yule shekhe ndio hivi ninatoka, zungumza naye. Nimetoka, yule bwana akanipa bahasha. Shekhe, asante, endelea kufanya kazi ya dini, bahasha hii. Nilipotoka pale nikatangaza mkojo, kusema kweli.
Eh?
Nimeenda kuisaidia chooni.
Ah, ndio hii nasemaga.
Wallahi nimekwenda kuangalia dola 10,000, milioni 25. Mwaka jana mwezi wa 7 mwezi wa 8. Sikupiga kelele, nimetoka taratibu kama mtu unavyoanguka kitandani, eh?
Mm.
Unataka kelele. Walichokisema kimoja ndio hiki mnachokiona. Lakini pia Sheikh kanunua vifaa, mawaidha wapate faida watu.
Mm. Ah.
Basi ndio nimenunua hivyo. Hela nyingine nimekula. Tulia taratibu.
Mm.
Mungu anafanya anachotaka, na ikifika usipate, unatengeneza mpango wa 10,000 unapata 500.
Unaweka mpango wa 10,000 unapata bei gani? Hayo ni ya nani?
Allah.
Allah. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi. Hii mifano yote nakupeni, yani wewe amini kukimbiza yako kwa nani? Na usichukue haki za watu. Ona haki za watu kuwa ni sumu. Moja katika vitu vinavyopelekea kuchelewesha maombi kukubaliwa, kupenda kudhulumu haki za watu. Katika vitu vinavyochangia watu kuchelewa kupokelewa maombi, kudhulumu haki za nani? Kitu cha pili, katika vinavyochelewesha kupokelewa watu maombi, kutowathamini wazazi wako. Katika vinavyochelewesha kupokelewa maombi, kudharau na kufanyia fedhuli watu waliochukua ilmu ya dini, kwa sababu pale unakwenda kukumbana na vita ya Mungu, sikashatangaza. Kwa wengi tunaharibikiwa mambo yetu kwenye nyanja kama hizo. Unaamua mimi sikubali sheule, nitapambana naye, matokeo yake yanaharibika mambo yako. Nilisema siku moja, wale wote fuatilieni nao wajua mimi, wengine wamekufa, wengine wapo hai, waliotengeneza mpango wa kupambana na Sheikh Suleimani Imrani Kilemile Chiota pale, wafuatilieni wote, wana hali ngumu ya kupitiliza. Wengine walikuwa na fedha na wajua kwa macho huyu, wote walitaka kupambana na shekhe pale. Shekhe anatoka anakwenda thakafa. Wengine leo ukimwambia salamu alaykum anakuambia shikamoo. Ngoma ngumu. Akimwona mtu anatoa sadaka msikitini 2000 anaona kama akatoa milioni 2. Luhumul ulamai masmumatun. Watu waache viburi, mtaharibikiwa mambo yenu. Nyama za wasomi zina sumu. Luhumul ulamai masmumatun. Sasa unaomba dua, wewe ni adui wa mashehe. Dua inakusaidia nini? Wewe nenda karoge. Wewe dua kwako haitoshi, wewe karoge ili upate muendelezo wa nini? Wa dhambi. Utakiwa ukaroge, sio kwenye dua. Wewe dua alikufai. Wewe una magomvi mazito na wazazi wako, wewe huwezi kwenda, wewe karoge ili uendelee kupata dhambi. Dua haikutoshi, sababu dua inahitaji kwanza imani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwa sababu ya imani, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kuwa muna yakini ya kufanyaje? Ya kupokelewa. Ni imani. Tunapora vya watu, tunadhulumu vya watu. Leo maustadhi, billahi alaikum, tuweni wa kweli. Mara ngapi unapewa pesa hii kampe fulani, unapunguza, na bali muda mwingine upeleki kabisa. 50,000 mpelekee fulani, unapeleka 20. Alafu nataka wewe uwe makubula dua, uwe unapokelewa dua. Wewe dhalimu, kwa nini usifikirie kuchukua cha kwako kujazia? Unaamua kuchukua cha watu na kula wewe. Inafika wakati asubuhi mpaka unalala, unakula haramu tupu, haramu tupu unakula. Inafika wakati mbaya zaidi, nilisema na narudia kusema, tunatembea na makabrasha kujenga misikiti na madrasa, pesa tunapata tunajenga nyumba za kulala. Nia na madhumuni ujenge nini? Unachangisha msikiti ama madrasa, watu wanatoa pesa zao, wewe unajenga nini?
Madra.
Huwezi kubarikiwa katika maisha, huwezi kubarikiwa, huwezi kubarikiwa. Wengine wanatoa vyao, wanaamini unakwenda kufanya jambo muhimu katika dini, na pengine mtu alikuwa na shida zake, anaamua apunguze kwa ajili ya dini. Wewe unakwenda kujenga nyumba ya kulala kweli? Alafu unanyanyua mikono, rabbana atina fid dunya hasana, omba mara 100, hamna hasana, hamna hasana, haiwezi kuja hasana abadan, haiwezi kuja hasana. Kuwa na subra, bora uwe na kibanda kimoja haki yako kulikoni kuwa na nyumba 100 ambazo zote si haki zako.
Ana nyumba 30 mjini zake. Anaweza kutoa nyumba moja wakfu akafaidika nayo katika nyumba hizo. Na nyumba nyingi za dhulma, nyumba nyingi, sisemi zote, narudia, sisemi zilizo nyingi, nyumba za dhulma.
Zote.
Kinachokuja kutokea mwenyewe akifa, familia lazima wagombane
Mm.
mule. Maana yake wanagombana, kuna chozi la watu kwenye nyumba yako. Ulidhulumu haki za watu, kuna chozi la watu kwenye nyumba yako. Ndugu hawaelewani, kuwa na mashaka na nyumba hiyo. Kwa nini huyu baba ilikuwa haki yake? Kwa nini watu hawaelewani wakati wote? Kuwa na wasiwasi na hicho kibanda.
Mm.
Chozi la watu limepanda mbinguni, linakuja kutesa familia yako. Tumeswalia maiti kwa khushui, tukimwambia Allah, Allahumma la tahrimna wala taftinna. Mbona tunakuja kugombana tena? Ina maana wote tulioswalia maiti hakuna hata mmoja anayepokelewa dua basi. Maana tumwambia Mwenyezi Mungu usitunyime ya Rabbi malipo yake huyu bwana kwenye swala hii, na wala usitupe mtihani ukatuvuruga sisi baada ya kufa kwake. Tukimaliza kukuzika tunagombana. Watu wote walioswalia wale hakuna hata makbula dua, wa kukubaliwa dua, wala taftinna baada. Ndio kwanza watu wanasema tutaoneshana. Watu wanakufa kama njegea, wanarogana tu. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Tujenge tabia za kumuomba Mungu atupe vya kwetu, tusipore vya watu. Nyinyi mnanielewa? Tusipore vya watu. Lakini wanafunzi wako sawa, hao wanafunzi wako, lakini sisi wengine sio wanafunzi wako. Mfano, lakini sisi sio wanafunzi wako, wanafunzi wako hawapo. Umetuweka kwenye taalimu, umepewa 100,000, tunapiga la ilaha illa Allah, tukimaliza unatupa shilingi 100, si wanafunzi wako? Yona jika 50 mzima, si unatugia shilingi 100, si wanafunzi wako? Uone unatudhulumu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa. Mtu anameza mate anabishia kucheza tu.
Eh?
La ilaha illa Allah, la ilaha. Tukimaliza pale 200 200. We ndizo ulizopewa huko.
Eh?
Billahi alaikum. Haya wafanyie wanafunzi wako, sio sisi. Unakula haki zetu.
Sahihi.
Basi bora tufanye bure.
Mm.
Hii haya maneno magumu, lakini inatakiwa watu waambiwe maneno sampuli. Tunaiondoa baraka kwenye familia zetu. Baraka zinaondoka kwenye familia kwa sababu ya kupora pora vitu vya watu. Hivi unaamini kuliani una miela, nyumbani una miela, benki una miela, lakini miela yoyote ya dhulma, haki za watu, unaamini wewe hapa katikati unatembea na nini? Sio hasira za Mungu. Anayetembea na hasira za Mungu anaweza kuwa na baraka?
Naona.
Fikiria hilo. Baraka tunaifukuza wenyewe kwenye miili yetu kwa kupora haki za watu. Ukiletewa vya kwako unakula peke yako. Imamu sasa tunakuletea hivi sasa vyako wewe na waumini wako, bado unakula tena peke yako. Ah, mjombae. Ah, sio sawa, wallahi sio sawa. Vipo vitu vinaletwa hivi ni kwa ajili ya nani?
Imam.
Imamu. Analetewa nani?
Imam.
Imamu. Hivi imamu aliye mwadilifu anajua mimi na wasaidizi wangu, atafanyaje? Atagawana na wasaidizi wake. Lakini vinaletwa kwa ajili ya Waislamu, wewe unahamisha unapeleka kwako. Alafu unataka nini? Baraka. Unadhani Mungu njechele? Haiwezekani. Kuna mahala, kwa sababu walimu wenyewe ndio mpo hapa na maimamu. Chukueni tahadhari sana. Mwaka mmoja tulialikwa kwenda kupokea futari ambayo ilipitia kwa shekhe wa mkoa yule aliyepita, ambayo aliiomba Bwana Makonda kati alipokuwa mkuu wa mkoa kwa matajiri fulani. Futari watu walipewa za kuweza, wenye familia ndogo wanakula, wale mashehe Mtu anaweza kula mpaka siku 15 ama 10. Nakumbuka ukumbi wa Anatogo, lakini niliona kitu nikasema nimeitwa, wallahi siji tena. Wallahi wa billahi siji tena. Yaani unamuona mtu kabisa anachukua anaenda kuficha, kafunga shehe, alafu anakuja anachukua na nyingine, mpaka unaogopa huyu kafunga kweli huyu? Yaani ushachukua ya kwako, kaenda kuweka, anakuja tena kuchukua nyingine, mimi bado. Subhanallah, inna lillahi. Tusafirishe akili hapo.
Roba hilo
Mtu anachukua viroba 10 wakati haki yake kuchukua kiroba hicho, tafsiri yake akachukua haki za nani?
moja
Tena amefunga ndani ya mwezi wa baraka.
Ramadhani.
Unaitoa wapi baraka? Unaitolea wapi? Siwashtue, nisiwashtue, nawaambia hii nakazia kwa sababu wengi nawaona hapa viongozi wa misikiti nini, na lazima niwaambie. Mfano, kuanzia mwaka juzi mimi nilikuwa naletewa vitu hapa hivi kwa ajili ya shehe. Kuna watu wanajua mimi ndo imamu hapa. Nimeletwa vile vitu, nikawaambia viongozi, wapeni maimamu wagawane vyote. Simeletewa mimi, vimeshushwa hapa msikitini, wapeni maimamu wagawane. Imekuja tena mwaka jana, watu wasishtuke, na mwaka huu ameletewa tena. Wale watu nikawaambia, mkipeleka kule nawapa viongozi wangu, mkiniletea nyumbani kwangu ndio vitakuwa vya kwangu, lakini sitoi kilichopelekwa msikitini nilete nyumbani kwangu, siwezi kufanya. Licha ya kuwa mmesema ya kwangu, lakini pia upande wa pili ni kutengeneza nini? Fitna. Naamini viongozi wangu, maimamu wangu wanapata mafuta, wanaletewa mchele, maharage, ngano, sukari, walau na wao wapate siku 3, 4, 5, wanaambulia kidogo, kwa sababu ninavyojulikana mimi sivyo anavyojulikana mwanangu Mainde. Mimi nitakuwa na chochoro zingine huko, yeye ndo hiyo anapata. Lazima uwahurumie wenzio, kwa sababu nyote mpo msikiti mmoja, na nyinyi fanyeni hivyo, wallahi mtabarikiwa. Nyinyi mnanielewa? Sitoe macho tu sema hapa tena, ikisha Ramadhani na miezi mingine miwili juu namalizia kitonga. Ndo yale anasema mzee wangu Sheikh Ali Muhyiddin, inaletwa nyama msikitini kutoka Maka, ishachinjwa miezi 4 iliyopita. Wanaletwa mbuzi watatu, mtu hata friji nyumbani kwake hana, anaondoka na mbuzi wawili, anaweka kwenye sufuria akachemsha, atoa vipande vitatu vitatu. Hiyo njaa cha kuendekeza njaa. Mbuzi wanne Waislamu msikitini, unaondoka na mbuzi wawili wawili, wagawani watu 200. Hiyo njaa, huwezi kubarikiwa imamu kama wewe. Yasiume. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardi a ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Tumuelekee Mungu. Tumuelekee ni nani? Allah. Na rakaa mbili zile za sunna usiache. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa likimshika jambo sana limemzonga, anakimbilia kwenye nini? Sala. Huko tena ndo anaenda kuchanganya na maombi yake. Kwa zile kupiga rakaa mbili mbili za sunna zile nazo ni muhimu, unakwenda kulegeza hasira za nani? Za Allah. Lakini pia tumekuwa tukiwaambia mara nyingi katika jumla ya dua, msiache istighfari na sala za Mtume. Istighfari ina siri nyingi, kwa sababu kuna vingine tumefanya tumekosea kosea. Inawezekana kuna jambo umelikosea, Mungu kakupiga na upepo wa kisurisuri. Sasa katika dua zako weka nini?
Istighfar.
Istighfari. Si unaeleweka? Tumuelekeni Mungu. Akikuuliza mtu umepata wapi, mwambie kwa shehe. Nakwambia hesabu hii kapata wapi? Kwani shule hujasoma hesabu? Nataka hesabu shule hujasoma? Umepata wapi shule? Si basi.
Hivyo hivyo sasa.
Kila siku nakwambieni jamani, ittafaqna ala alla natafika. Ittafaqna, tumekubaliana tusikubaliane. Tumekubaliana hivyo.
Sasa
Tumekubaliana tusikubaliane.
hivyo
Mimi nazingatia namba, wewe uzingatii namba. Twende hivyo hivyo. Tumekubaliana tusikubaliane. Mimi naona namba muhimu, wewe unaona namba haina.
muhimu.
Kwani Mungu alishindwa kuweka hizi mbingu akaziweka tudude moja kaa tofali basi? Kaweka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na ardhi nayo kuna zimeenda chini darakati 1, 2 mpaka ngapi? Nini hicho? Namba sio namba?
Namba hiyo.
Asubuhi raka ngapi? Sio namba hiyo. Adhuhuri raka ngapi? Kwa nini singekuwa ile ile mbili? Alasiri ngapi?
4, 3.
Magharibi ngapi? Yaani wewe hujaelewa kwamba namba katika Uislamu ina umuhimu? Haya, hujaelewa. Mtume katuambia tunaposujudi tusujudi kwa viungo vingapi?
Sawa.
Kwa nini? Yaani hata bado hujaelewa mpaka hapo kwamba viungo vina namba zina umuhimu, bado hujaelewa. Hesabu mpaka kwenye Quran neno hesabu namba limo. Sasa wewe sema hujajua tu. Unaelewa mpaka kwa falsafa. Niliwahi kusema kwa nini waliomkhalifu Mtume swalla sala baada ya kufa wale masahaba wote majina yao yanaanza na aini? Sababu wewe unasoma tu unaenda kichwa kichwa, wala utafakari. Kwa nini wote wale makhalifu kila mmoja jina lake limeanza na aini? Wa kwanza Abubakar Siddiq, jina lake nani? Abdullah ibn Uthman, aini hiyo, Abdullah. Wa pili nani? Al-Faruq, Umar ibn al-Khattab, aini hiyo. Wa tatu nani? Uthman ibn Affan, aini hiyo. Wanne nani? Ali ibn Abi Talib, aini. Kwa nini aini? Bado hujaelewa eh? Yaani umezoea fujo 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 fujo. Kila unavozidi kusoma ndio unaona kiwango chako cha kutojua.
Siku zote
Siku zote. Kila unavozidi kusoma ndio unaona kiwango chako cha kutojua.
sana
Unakwenda kukutana na kumbe mimi bado hivyo hivyo.
sahihi kabisa.
Alafu kuna watu wanakuona wewe kiboko, lakini kumbe bado kuna vingi uvijui. Tuna maneno watu wa tasawufi wanasema, kadiri unavosoma jiamini, adarakta shay'an wa fatatka ashiyau. Umelijua moja, kuna vingi ukuvijua vimekupita. Wewe ulichokijua ni adarakta, ulichoelewa kimoja tu, lakini wafatatka ashiyau, vilivyokupita ndio vingi. Elimu haihitaji kujifanya we kila kitu. Habari ya namba, kwa nini namba hizi zipo kwenye Uislamu? Kwa nini siku ina masaa, masaa yana sekunde zake namba? Kwa nini kuna wiki, wiki ina namba? Mwezi, mwezi una namba, mwaka, mwaka una namba. Wewe unakataaje namba? Kwani alianzisha namba nani? Babangu mimi? Sio litaalamu adada sinina wal hisab, kaa hapo. Litaalamu adada sinina, hizi ili mupate kujua idadi ya miaka namna inavyokwenda, kwamba sasa hivi mimi na miaka 22 wal hisab, mjue hesabu ya nini na mpate kuzijua hesabu za nini. Hatujasoma aya, tungesoma aya tungekaa. Sasa unalazimisha ulichokijua wewe na wenzio wajue kama ulivyojua wewe tu, wasikupite. Sasa wewe si uibilisi huo?
Sasa
Lazima ujue, na nafika wakati kuna wengine wanakupita. Kuna vitu ujue unavipata kwa nani? Wala usishangae kuna kitu Allah akakifunua ukakipata kwa mwanafunzi wako.
kabisa
Na ndiyo maana hata tafsiri duniani, sherehe za Qur'ani haiko moja. Tafsiri kadhaa, tafsiri kadhaa, kama zinafanana kuna haja gani ya kuwa nyingi? Manake zafanyaje zile tafsiri? Zitatofautiana, ndio maana kuna tafsiri zaidi ya 500. Sasa wewe unataka akili za watu wote duniani zifanane, hiyo haiwezekani. Na kama ingekuwa akili zetu zote zinafanana, wewe usingeoa. Kwa sababu ingekuwa uliyempenda wewe nilompenda mimi, mwingine umtaki.
Kweli
Lakini kwa sababu akili zinatofautiana, wewe umempenda huyo, mimi usimuelewi, mimi napenda yule. Yaani kuna mtu hapa mwanamke awe atakavyokuwa, kama hana matege dume huyo. Ndio, kuna mtu anaelewa matege. Kiona mara sema hey, bulbul.
ndio ugonjwa wake, ndio ugonjwa wake.
Ndio ugonjwa wake. Mwingine ugonjwa wake mwanya tu. Akisema mashaallah kama pacha za vidole. Mwingine sio, mwingine anataka jicho kubwa. Mwanamke ana jicho kama goti.
Mwingine sauti iwe nyororo laini. Unaona? Mwingine anataka rakmu wahid, namba 1. Mwingine rakmu 8.
Hapo ndio sawa.
Nataka rakmu 8, namba 8. Wafurushi marfua. Kila mmoja Mungu kwa sababu kampa nini? Akili yake.
Sahihi.
Kwa hiyo kama tumetofautiana akili, ni lazima tutatofautiana na nini? Uelewa. Waislamu hatuna sababu ya kutukanana, wala hatuna sababu. Kilichokuwa sicho kitabakia kuwa sicho, kilichokuwa ndicho kitabakia kuwa ndicho, kilichokuwa kina khilafu kitabaki kuwa kina nini? Uislamu unakwenda. Huo ndio Uislamu. Usimalize kuwasema kwamba hakuna kabisa. Ina maana vitabu vyote wewe umemaliza, umevisoma vyote ukaona hamna. Hamna kabisa hii. Umemaliza vitabu vyote. Naeleweka sijui?
Sawa.
Panatosha bwana wewe. Sio ama yujibu al-mutara.
Sawa.
Natosha hiyo. Tumekaa hapo kwenye maombi ili watu tubadilike.
Sawa.
Tubadilike watu, tubadilike. Watu sio wanachama wa dua, hawapendi dua. Maswali. Maswali. Amna leo alhamdulillah. Mzee Mtulia. Sema rafiki yangu.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shekhe, mimi swala yangu itakuwa kama mawili ama matatu, lakini yatakuwa nje ya mada. La kwanza, Shekhe, mimi nina jirani yangu anaishi pale na mkewe na familia yake, pakatokea mtafaruku, yule bwana akaacha mke nyuma. Mimi jirani yake naenda kuoa, nitakuwa nimepata dhambi au nimepata thawabu? Hilo la kwanza. La pili, Sheikh Mziwanda mwalimu wa Qur'ani, Mzee Ali mwalimu wa ngumi. Sasa niko naye katika mazoezi, ukipiga ule mkono wa kwanza anakwambia safi, Mtulia, safi. Piga hapo unaharibu, hapo sio. Sasa narudi katika mada, ulitueleza kwamba katika ile mipango mzigo ule ukijaa na wewe ushakuwa mwingi, usilazimishe. Sasa ukilazimisha unapata dhambi. Sasa tunakuja upande wa pili, mzigo ule haujatosheleza. Je, naweza nikafanya juhudi ya kujazia mzigo mwingine katika maumbile yangu au nikapata dhambi? Tumemaliza Sheikh.
Ndugu yangu bwana Mtulia, alhamdulillah. Swali la kwanza kauliza nini? Maana la pili imenisaulisha la kwanza.
Kwamba kaoa.
Swali la kwanza la Ustadhi Mtulia ni kwamba tunaishi katika mazingira ya kijamii yetu Uswahilini na jirani zako. Ikatokea mmoja katika jirani zako limetokea tatizo na mkewe kaacha mke, hakurejea, eda imekwisha, mwanamke yupo yupo, lakini wewe ndiyo jirani wa yule aliyekuwa mumewe. Wewe ukaamua ile ngoma na wewe umeielewa, ukaenda kuchukua kuoa. Hapa kwa mujibu wa dini itakuwa nimefanya kosa au sio? Huko nyuma kabla haijavunjwa tabani, yani udugu wa viapo, Zaidi alikuwa anamuita nani? Mtume baba. Zaidi akamuoa mama Zainab.
mwanamke wa kifahari mwenye uwezo na nini, lakini zaidi anatokana na koo duni. Ikafika wakati mama Zainabu ikawa kama vile anamnyanyapaa sahaba yule kutokana na hali yake. Kafaa, watu wa fiqh wanaita el kafaa au kufu. Ikawa Zedi mwingi wa kwenda kulalamika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa mara kadhaa akiwapa nasaha wavumiliane, lakini mwanamke anavumilia, inafika wakati kile kinyaa kinamrudia tena, cha kumwona huyu hata sio saizi yangu, sio like yangu. Mtume anamwambia Zedi, ng'ang'ania. Tena katumia lugha ngumu kwenye lugha ya Kiarabu, unajua amsik alaika zaujaka, yani mng'ang'anie. Manake amsik sio kushika ya kawaida. Amsik manake unang'ang'ania, shike, mng'ang'anie, usimwache mkeo. Ikafika wakati hakuna jinsi, Zedi akashindwa, akamwacha mama Zainab. Dunia inajua Zedi mtume ni nani wake. Basi goma likabadilika juu kwa juu, mtume akapata agizo amuue Zedi na yule mwanamke Zainab. Mbaya zaidi sasa, hii kwetu mimi na wewe haiwezekani, mtulia ndugu yangu, kwa sababu mshenga sasa akawa yule zaidi aliyekuwa mume. Haujanielewa? Sio kama mtume alimuoa Zainab tu, na mshenga mwenyewe yule mume wa zamani. Itakuwa mimi nimeacha mke rafiki yangu Mtulia akaja kuoa tena mshenga, sikuwa mimi. Yaani sisi tunachoshindana nacho ndugu yangu, sisi tunachoshindana nacho ni nafsi zetu. Mara nyingi hatuzingatii dini. Tunashindana na nini? Yule bila shaka yule alikuwa naye muda mrefu, yule alikuwa anasubiri mimi, inawezekana hata zile fujo yeye yule. Kumbe wala yeye hakuwa na mpango. Ulipomwacha na akili ndio ikaja kwamba sasa jimbo liko wazi, si ndio hivi? Eh bwana, inafaa bwana wewe, inafaa. Na ikiwezekana hata yeye kumtuma awe mshenga inafaa. Umeelewa? Ila kwa tahadhari. Inawezekana jirani yako mwenyewe ana roho mbaya, mtu katili, hapo chukua tahadhari, linaweza likakupata tatizo. Utaacha kuoa, sio kwamba haramu, isipokuwa kwa ajili ya kuchukua tahadhari na kujikinga na nini, tabia ya yule unavyoijua. Utakuwa umenielewa eh? Swali la pili kauliza kwa somo la leo nimekuelewa? Katoka kwa Mziwanda mwalimu wa Qur'ani mpaka Bwana Ali mwalimu wa ngumi. Wanapofanya mazoezi kila akipeleka ngumi anaambia ya yenyewe yenyewe, hapo sio. Unaona eh? Hapo pote nimeelewa. Akageuza kidogo akasema sasa hapa narudi kwenye swali. Huu ulikuwa mukaddima. Ikiwa mtu mzigo umejaa umezidia, apeleke kiwango kinachotosha. Akasema sasa nageuza. Sasa ikiwa sasa mzigo wenyewe hautoshi, yani kule unakokwenda kule hautoshi, hakieleweki kama kimeenda kitu. Naweza kufanya maarifa walau kwetu Rufiji, simtulia huyo. Nikaenda kwetu nikafanya maarifa kidogo, kimo kikue na nipate nyama kidogo, si ndio hivi Mtulia? Nikifanya hivyo kwenye dini inakuwaje? Nyinyi mmemuelewa? Mliooa, lakini nyinyi zibeni masikio. Haifai bwana wewe. Kama ilivyokuwa na yeye haifai kuongeza. Au unasema yeye wewe haifai na yeye haifai. Ridhika tu hivyo hivyo. Itafika wakati ile inawezekana alianza kuolewa huko au vipi, pamoja na kuwa kakuzidi, lakini kwa kuwa wewe ndio saizi yake itakwenda itakwenda itakwenda, itafika wakati itakuwa kama mnakaribiana karibiana hivi, kwa sababu ile haiendi inayotosha kule, kwa hiyo inarudi. Yaani usijifanye unielewe. Kama ambavyo ikiwa haitoshi ikawa inakwenda kubwa wastani, itakwenda itakwenda mpaka ile itazoea. Itafanya nini?
Tanani kidogo. Naona? Mwanzo alikuwa anaogopa, sasa hivi anairambia mate. Na hii sasa tunaendana.
Mwenezi.
Ehe, mwenyeji barabara. Umenielewa hapo eh? Kwa hiyo vumilia vumilia tu. Unajua wakati mwingine bigiji nyingine hazinasi. Kuna bigiji hazinasi. Ukiwa unatafuna ukikohoa zinadondoka. Ziko hazinasi.
Hazinasi.
Zile nyingine zinanasa kwenye ulimi na kwenye meno. Kwa hiyo hata nani, lakini ukipata bigiji ambayo inasi kwenye meno itakuwa sawa sawa na kunguru kakamata kwa mdomo kifaranga, ukimuongelesha kinaanguka eh?
Kwa hiyo baki hivyo hivyo.
Kwa hiyo inshallah itanasa. Itanasa. Haitakuwa yenyewe mbambande, lakini kidogo itashuka.
Uende.
Ndivyo ilivyo, Mungu anena ufundi wake. Na hapa ni darsa, inatakiwa mke ajitahidi kuwa mtulivu. Wakati mwingine wake wanaharibu ndoa kwa sababu humu ndani mumewe ni mtu wa kusoma kara moja na ni umbile lake la kawaida. Mke anatoka toka nje anaenda kukutana na mtu huko tena kashiba. Hii kurudi ngumu hii, kwa sababu unakwenda saizi, yule akienda kule anaongeza. Anaongeza.
Kweli.
Swali lingine, kashaelewa. Namba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nimetoka njia panda kidogo. Mtu labda anaswali mbele, lakini wewe unakuja kukata ile swala yake mbele yake, mtu anakatiza. Mwingine anajua, mwingine hajui, hiyo inakuwa ni hukumu yake.
Haya. Kakaangu huyu yeye anachouliza, unaswali mtu alafu kuna watu wanakatiza mbele yako. Kuna watu wanajua kwamba hilo sio sawa na wengine hawajui. Hii kisheria inakuwaje? Ndio hivyo swali lako eh? Kwanza, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiswali lile eneo ambalo unaswali watakiwa uweke kitu pale mbele, na ni makosa makubwa sana. Na hili kila siku nasahau kumwambia Imam Musa hapa. Kwa mfano kama hivi tunakuja kwenye darsa, mtu anaswali pale mlangoni, inalazimika umsubiri, hakuna alichoweka, huwezi kukatiza maeneo ya mlango. Haruhusiwi mtu kuswali, utawapa watu dhiki. Usiswali eneo la mlango. Ukiswali eneo la mlango, weka mpaka, kama bakora, kama simu, chochote kiweke mbele kuonesha mpaka wako, ili mtu anayekuja apite nje ya nini ule mpaka. Ukiacha wazi, watu wakikatiza hawana lawama, dhambi zinarudi kwako. Naelewekwa? Mtu kaswali kamaliza, anatoka munaenda kusema pale mlangoni. Maksud, huyu anafanya nini? Inafika wakati imamu mpaka anawajua watu, huyo sasa hivi anaenda kuswali mlangoni, huyo huyo. Nisaidie macho ya plastiki ya. Matimbwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Wandengereko wengi alhamdulillah. Na asubiri. Twende swali letu.
Mimi na swali langu katika Suratul Waqia aya nambari 79, kama sikosei.
Nini?
Mungu anasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, la yamassuhu illa almutahharun. Hii la yamassuhu illa almutahharun, amekatazwa Muislamu asiguse Qur'ani kwa sababu ana udhu, au amekatazwa mwanamke wa Kiislamu kuigusa Qur'ani kwa sababu yupo katika masika, au amekatazwa asiiguse Qur'ani kokoriondo, yani Mkristo.
Kafiri. Aya hii la yamassuhu illa almutahharun. Kwanza wenyewe wamekubaliana kibalagha ni khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana.
Ni taarifa ikiwa na maana ya katazo moja. Lakini pili, kuna khilafu baina wanawachuoni. Hiyo la yamassuhu inayozungumziwa hapo, hau hiyo inarudi katika Al-Quran ama inarudi katika aslul Qurani, kwa maana katika lauhu mahfudh na mutahhar. Ikiwa inarudi kule, mutahharuna waliokusudiwa pale ni malaika. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio nahi, inakuwa al-khabarul mahdhu, kwa maana ya kwamba hapo kwenye lauhi mahfudh hakuna mwenye kuthubutu kupagusa isipokuwa ni wale malaika gani? Watakasifu. Wako waliofasiri kinachokusudiwa hapo ni lauhu mahfudh, lakini wengine ndio wakasema hiyo ni khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana, na kilichokusudiwa hapo ni Al-Quran. Marufuku kuishika Qurani isipokuwa wale waliokuwa tahara, ambayo tahara imegawanyika sehemu mbili kwa mwanadamu. Kwa nani? Kwa mwanadamu. Tahara ina sura mbili kwa mwanadamu. Kuna taharatul qalbi wa taharatul badani. Waliopita kilichokusudiwa hapo ni taharatul qalbi, basi taharatul badani itaingia ilhaqan, kwa maana la yamassuhu illa almutahharun. Mutahharuna wa hapa ni Waislamu, haruhusiwi kuishika Qur'ani ila nani? Muislamu tu ambaye ni tahirul qalbi. Kwa hiyo kwa picha hiyo basi mwili utaingia ilhaqan, na waliopita ni taharatul badani. Yani kuna ikhtilafu pana sana kwa wewe, kwa saizi yako, kwa sababu uwezo wa kupata walau 200,000 300,000 unao, kitabu chepesi kinaweza kikakusaidia kwa hapa kupata kidogo. Ni tafsiru ya Fathul Qadir, tafsiri ya al-Imamu Shaukani. Kwako wewe ndio inatosha. Vitabu vingine hivi goma gumu, sababu bei yake kubwa kubwa. Hiki kinakutoa mrithi wewe, cha bei nafuu. Hao wamepita ya pale ni taharatul badani, kiasi Muislamu haruhusiwi kuishika Qur'ani isipokuwa akiwa nini? Tahara minal hadathaini al-akbar wal asghar, asiwe na janaba kama ni mwanamama, asiwe kwenye masika, lakini pia asiwe katengukiwa na udhu, awe yuna na udhu wake. Kwa tafsiri zote zinatumika hizo, lakini wallahu a'lam, tafsiri ambayo mimi nimeielewa zaidi, narudia tena, Allahu a'lam, la yamassuhu illa almutahharun, tahara iliyokusudiwa ni taharatul qalbi wa huwa alislamu, alafu na ile tahara ya mwili inaingia ilhaqan dhimniyan. Katika sheria ilhaq zipo kama ilivyokuwa katika lugha, yani hili linaoanishwa na lile, lakini asili ni taharatul qalbi an yakuna almasu musliman, awe huyo anayetaka kuishika Qur'ani awe nani? Muislamu. Alafu ile tahara nyingine inaingia dhimniyan. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tunachanganya zote, awe Muislamu, alafu pili awe nini? Tahara. Wallahu a'lam. Sheikh Kigumi, karatasi inasema.
Anasema nini hukumu ya mwanamume anayepata hamu ya mwanamke akiwa kwenye saumu?
Wewe umepata wapi swali? Lakini tusibishi kwa sababu watu tunatofautiana. Manake tunaambiwa tufunge ili kuvunja hamu. Wewe mwenzetu ukifunga ndo zinazidi. Wewe kiboko. Alhamdulillah, watu tunatofautiana uwezo. Mungu akubariki, adumishe nguvu zako. Huyo mwenye hili na Mungu amdumishie, na sisi tunatawassal kupitia yeye na Ramadhani hii na funga hii. Mungu atuongeze ongeze kidogo tuwe nazo.
Hukumu ya amani.
Manake nguvu.
Ni mwanamke.
Nini hukumu? Mtu yumo ndani ya funga lakini ikamjia rosto, anatamani.
Ni 5. Tutasema hiyo ni makuruhu. Hukumu upande wake ni nini? Makuruhu. Anatakiwa ajitahidi kuzipotezea nini? Hamu. Kama anatamani asiyekuwa mkewe, itabaki kuwa makuruhu, lakini itakuwa karahatu tahrim, kwa sababu huenda ikamselelesha katika nini? Kumtaka wewe. Na kanuni ya sheria, alwasailu laha ahkamul maqasid, hii inaweza ikampeleka, lakini kumtamani mkewe haina shida. Na kama itakuwa anatamani tu kama anavyotamani mfungaji sambusa na muhogo, haitakuwa makuruhu, itakuwa sunna. Mungu amjalie aendelee kutamani hivyo hivyo, kwa sababu si anatamani mchana alafu akishafuturu anaenda kugemua. Sunna, sunna. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisai, 186 87 vile surati al-Baqara. Mumeruhusiwa nini ule usiku ule wafunga, arrafathu ila nisaikum, mumeruhusiwa kumimina, lakini wake zenu. Mchana hapa unavumilia, ikifika usiku tena nawaitu sunnati hamu, unagemua eh? Kwa hiyo kama tamanio lenyewe kwenye halali, tamanio la halali ni ibada, na ukienda, yani ukitamani kwenye halali yako kwa ajili ya Allah ni ibada, sawa sawa eh? Na ukienda ukifanya kwenye halali yako inazidi ile mithawabu. Yani kadiri sekunde zinavyozidi, kama sio zenye kuleta madhara kwa yule mwenzio wala kwako, thawabu zinaongezeka, tofauti na yule ambaye akifika tu nganda kama inge katoka kagemua. Hii kuna ugonjwa huo. Mwingine akifika tu wakati ule anapiga chafya, oh, kamaliza na hadithi yangu imeishia hapo. Lakini kuna mwingine akifika anatamba hadithi ndefu, kama hadhuriki yeye wala yule mwenzio, na thawabu zinazidi. Wewe nadhani mwenye kuswali sunna raka 4 anafanana mwenye kuswali sunna raka 8? Simeelewa eh? Kwa hilo tamanio linategemea tamanio kaliweka wapi. Lakini kama ni tamanio la haramu ambalo halimpelekei kumtaka, itakuwa makuruhu, karahatu tanzihi. Kama ni tamanio la ambaye sio wake lakini linamshawishi akamtake, inabaki kuwa makuruhu, lakini karahatu tahrim. Wallahu aalam, nadhani yametimia. Nini?
Mmoja anauliza, je, kwa mwanamke ambaye yuko kwenye masika anaruhusiwa kushika Qur'ani akiwa amevaa gloves, amevaa soksi zile za mikono?
Anauliza, mwanamke akiwa kwenye masika anaruhusiwa kushika Qur'ani hasa akiwa na gloves ama soksi? Sasa kushika ile kuwekele gloves maana yake ni ile hedhi kwa mikononi. Wapo baadhi ya wasomi ambao wanajuzisha hilo kwamba mwanamke anaruhusiwa, lakini wakatoa sababu nyingi. Lakini sisi tunasema ala almadhhabi haifai, haiwezekani jimai ikawa tukufu kulikoni kusoma Qur'ani. Narudia, haiwezekani jimai ikawa tukufu kulikoni kusoma nini au kulikoni Qur'ani yenyewe. Vipi mwanamama akiwa kwenye masika haruhusiwi jimai, alafu akiwa kwenye masika awe anaruhusiwa kusoma Qur'ani? Manake jimai mbele ya Mungu ni jambo zito kulikoni Qur'ani yenyewe. Basi sio, inaeleweka? Yaani wewe mashine yako iwe na umuhimu sana kuliko kitabu cha Mungu, ghairu maakuli. Japokuwa wanadai hadithi zilizokuja kuhusiana na mwanamke huyu pamoja na mwanamume mwenye janaba wanasema dhaifu, lakini al-amalu bil ihtiyat la hajata ila qiraati al-Quran. Lakini pia unaweza ukajiongeza, najibu kwa mkato, Ingekuwa muda unatosha tungekaa sana. Vipi Allah amkataze mwanamke aliyekuwa kwenye masika kufunga tu kwa sababu ya lile ni uchafu asifunge, alafu amruhusu kusoma Qur'ani? Jamani, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkataze mwanamke aliyekuwa kwenye masika asiswali, lakini Qur'ani asome? Kikubwa ndani ya swala ni nini? Si Qur'ani. Kuna hoja nyingi sana ala madhhab ambazo zimetolewa kuhusiana na upande huu ambao wanaosema. Hoja nyingine kusema kwa kweli ni hoja akilia, hazina maana yoyote. Na hedhi si yuko huku, kama hedhi ipo huku, kwani ipo mdomoni? Si anasoma tu ha? Na hiyo funga, kwani hedhi iko wapi? Iko tumboni? Mbona nakatazwa na kufunga? Yani hujajun tafiha. Almuhimu tumjibu mama yetu aliyetuuliza, kamata kauli hii, usisome Qur'ani. Sawa umevaa gloves ama hujavaa, subiri utoke hapo. We shika tu qul huwa adha. Mtume anaambia waambie hedhi ni uchafu na Qur'ani ni utukufu, haviwezi vikachanganyika vitu viwili wakati mmoja. Kitu twahara, kitu twahara na kitukufu, alafu kishikwe na mtu aliyekuwa mchafu, hata kiakili haingii. Mama vumilia maisha, masika ya kikata utaendelea na Qur'ani, kwa sababu hata kule kuvumilia kwako ukiwa katika hedhi pia ni ibada. Mwanamke mwenye kufanya ibada akiwa katika hedhi bado anahesabika yumo katika nini? Kama kawaida. Wallahu a'lam. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyina, fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya Rabbi, hadha darsu laka farhamna bi wa tajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir lahumma lana wa li abaina wa ummahatina wa jadadina wa jaddatina wa amamina wa ammatina wa ikhwanina wa akhawatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina. Anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa ahwashihim min an-nasabi wad-din. Wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.